Leti. Leti. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi? Hujui kuzungumza? Mwalimu, nimetoka kujisaidia. Sasa huyu sasa kuandika, nenda kakae. Asante mwalimu. Haya. Hizi niwaandikia hapa, nitafanya madaftari yenu alafu nitaleta ofisini. Sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Sasa naona mimi hakuna kitu cha kuelezea hapa, mko sawa kufanya hesabu. Sawa?
Ndio.
Haya, fanyeni.
Hii hata haina haja niwaeleze nini. Umesikia? Unataka nini?
Tena uko sawa kweli wewe?
Niko sawa.
Sasa mbona umevaa jaketi la mwalimu?
Ah, nimesahau sasa. Baridi imeisha, acha nivae hii sasa. Mwonaje lakini?
Eh?
Mwonaje?
Sawa, nakubali hapo.
Mimi ndo mwalimu.
Ndio.
Sikizeni sasa. Msipoandika mtakuja chapa, hadi sikizeni mimi. Nioje zile? Ah.
Chenye anafanya si kitu kizuri kabisa. Yaani unajua kila mtu kabisa alikuja hapa shuleni anajua ni kitu gani ambacho amekuja kupata hapa shuleni. Sasa mambo ambayo anayafanya tena ni vizuri kweli?
Ile si poa kabisa. Unajua sidhani kama anapata nini hapa. Tunajua ni kutufikisha hapa ni elimu tu, lakini yule hadi sijui akili yake kama iko fiti.
Ni kweli, kwa sababu kwenye masomo basi kuna changamoto nyingi sana.
Kabisa ndugu yangu.
Sasa kama vile ambavyo anafanya, alafu darasani hajulikani, darasani hapati lolote, alafu anafanya vile, ambayo ingekuwa vizuri tungepata mtu akuenda kueleza vizuri pale, akajua ni vipi atatusaidia kivipi, eh? Sasa mambo kama unayoyafanya vile, Saumu, Lina Saumu, basi toka huko mbele, kwa sababu haufanyi kitu chochote. Sasa hayo mambo ambayo unayafanya tena ni sahihi kweli? Toka huko, maana hayo sio mambo ya kuyafanya wewe, eh? Msichana mzima kabisa na akili zako unafanya mambo kama hayo, eh? Ni mambo ambayo yafanywe na kijana hayo, lakini sio wewe, eh? Jaribu kufikiria basi. Darasani kabisa huoni kitu chochote, alafu unafanya mambo hayo, hmm?
Sasa hiyo kocha mwalimu anaelewa wapi tena?
Rudisha hiyo choki huko, alafu hiyo koti la ticha
Wewe nawe kama unataka kujivaa vaa nawe.
Nenda ukarudishe pale, karudishe.
Alafu wewe tutakuangalia vizuri wewe.
Wewe Wewe matala hujachapa. Ah, hata kwamba huyo mwalimu.
Saumu, huu ni muda wako sahihi wa kutuuliza sisi ambao tunajua ili tukusaidie.
Ni muda wako sasa wa kutuuliza sisi ili tukusaidie, eh? Wewe unaanza kuropokwa tu, ama unavuta bangi wewe? Unavuta bangi?
Ulinishika na kuja bangi wewe.
Lakini vizuri, badilika akili basi, ujue kuwa hii shule yetu tupo chini sana. Hata tukiangalia kwenye mienendo ya exam tupo chini. Huu ni muda sasa wa kufocus kwa masomo ili shule yetu kidogo ipande juu, eh? Wewe tayari ni mkubwa alafu hafanyi kitu chochote, eh? Sio vizuri, lakini tukae sahihi tujue ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya ili mradi tu darasa letu lisifike. Sawa? Na kama hutafanya hivyo basi.
Ni kweli anachosema. Sawa, jaribu kusikia. Sasa nilikwambia kila siku, kila siku darasa zima la kuangalia. Kuna watoto wadogo hapo wanakuangalia wewe na wewe mkubwa kwa darasa.
Ni kweli anachosema huyu, maana saa hii ni tupambane tusome, eh? Maana mtihani wetu uko karibu, tumalize na tuondoke hapa, lakini venye unafanya wewe sio sahihi kabisa, eh? Sasa mimi naona huu ni muda wako wa kubadilika, maanake kama sisi tunakwambia unaona kama tunakuonea, eh? Kama hautanifuatilia mimi basi wapo wenzetu hapa, unaweza ukawauliza, eh? Uwaulize, eh. Sasa mambo ambayo unafanya ni sahihi kweli? Keti usome, tuone tunafanya nini, tusaidiane, eh? Ah.
Saumu, Saumu, hivi umesahau hivi karibuni tutakuwa na mtihani wa mwisho wa muhula. Hivi unatarajia kujaza nini kwenye mtihani? Kumbuka kwenye mtihani hautakuwa na mtu, utakuwa peke yako, wewe na Mungu wako. Tafadhali nakuomba badilika ndugu yangu, sawa? Fuata kenye kilikuleta hapa, masomo ndo muhimu kwenye hii maisha. So usitegemee eti kama utakuja kuolewa, hapana. Pia siku hizi wanaume wanatafuta mtu mwenye ambaye amesoma. So hakikisha unasoma kwa bidii ndugu yangu, sawa?
Yote wewe Hamza, wewe ndio umeyaleta hayo. Mwanzo umesema navuta bangi. Kama wewe hujui bangi, ulilijuaje? Umesema navuta bangi, ulijuaje navuta bangi wewe?
Dalili zako zote zinaonyesha kabisa, maana mtu ambaye anavuta bangi huwa dalili zinaonyesha ni mambo gani ambayo unafanya, eh? Unafanya nini darasani? Hakuna lolote ambalo unashika. Ah. Hmm. Ah.
Ndugu yangu, achana naye. Wewe fanya bidii.
Sawa sawa, nimekusikia.
Acha sisi tupate kusoma ili tufaulu mtihani wetu vizuri. Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa, nimekusikia.
Sawa, hamna shida, tusomeni tu.
Mwasemaje nyinyi? Mwanzo wacha kiherehere. Nilisikia yo kuna mtihani. Haya, wewe umesema kuna mtihani. Wewe ukisoma, ukifaulu itanifaidisha na nini mimi? Ama hapa shule tulikuja wote, si ulikuja peke yangu? Na mimi nilikuja peke yangu. Pata maisha yako.
Sawa, lakini kumbuka maisha ni safari. Unaweza patana kule nje.
Hey, darasa mko na kelele sana. Hivi mmemaliza tayari hesabu za mwalimu? Nawauliza, mmefanya tayari hesabu za mwalimu?
Elias, tumekusikia, hamna shida. Tulikuwa tunazungumza naye kwa sababu anayofanya sio mambo mazuri. Sasa hamna shida, wacha tu tunyamaze.
Okay, sawa. Wewe mwanzo acha kiherehere.
Wajua kelele. Grace, umemwona huyo mwalimu Steve venye amefanya pale darasani?
Umeona kabisa.
Kwa sababu amesonga smart, sitamchapa, amempenda.
Kunaonekana kuna kitu kinaendelea baina ya yule mwalimu na yule msichana.
Tutamchunguza. Eh, wenyewe ndo wale pale wamesimama.
Basi akuchapa. Basi ameharibu hilo darasa, mimi simpendi. Ni
Yaani ameharibu kabisa hapo ndani, yaani hakuna mwenye mfano na yeye yani pale ndani.
wewe mwalimu hata naona ni kama amempenda mimi ama kuna kitu kinaendelea.
Lazima kuwe kuna jambo.
Tutaliona hilo.
Sasa mnacheka nini nyinyi?
Hata mimi pia nashangaa kama unacheka nini.
Achana nao wale, ni watu ambao mmeshawazoea.
Haya, sawa. Twende darasani basi.
Dani, unaona mambo ambayo yametokea kule darasani.
Ndio rafiki yangu. Ndio nimeshaona kabisa.
Sasa ona sasa, yaani mtu kabisa, yani unakosea akili, eh? Unakosa akili kabisa, yani unaiga mambo ya mwalimu, Kama vile ambavyo nilikuwa nafanya. Unafikiri pale mwalimu angemuona kwa macho ingekwaje?
Pale ingetokea shida kubwa sana. Lakini achana naye. Unajua wahenga walisema asifunzwe na mamaye basi hufunzwa na ulimwengu. Acha tu ulimwengu utamfunza yeye.
Na pia kuna kitu ambacho kimenishtusha, kwa sababu yule Mr.
Kitu gani hicho?
Steve jambo ambalo amelifanya yani halikuniridhisha kabisa moyo wangu, eh? Yule newcomer, sijui wewe unachukuliaje?
Kiukweli ndugu yangu, yule demu mimi nimekufia
Eh,
kabisa yani. Na nadhani hapo nitamfuata mimi niongee naye.
ah,
Cheki kile chuma kwanza, umeona ile shape yake venye amebeba beba kule nyuma. Si pia wewe umeona vile kama nje,
usijali, nitakufanyia kazi basi, ama unasemaje?
au sio? Sasa unajua mkali, ukifanya hivyo mimi nitakubali na hakika nitakuwekea pande lako kando mimi.
Ama vipi?
Kama mambo ya breakfast yale nitakuwa nakusimamia mimi.
Ah, umalizi,
Mimi ninachotaka tu nimpate yule mtoto pisikali ile, alafu venye ni kama inaonyesha yani haina shida yoyote ile.
au sio? Sasa nikuulize, ulijaribu tayari kuongea naye ama ni vipi?
Bado ndo nimemwona leo ameingia pale daro pale.
Sasa wewe fanya hivi, wewe lianze mwenyewe ile goma, likikushinda mimi nitaingilia kati.
Sasa mimi nikitoka hapa nakwambia sipumziki mpaka kwake.
Sawa, hamna shida, wewe twende zetu darasani, maana time ni hiyo yenyewe.
Sasa alafu sasa unajua ukijua tuko na mtihani, itabidi twende tukaanze kusoma soma kweli.
Ah, sawa basi twende zetu. Sawa basi twende zetu. Hapana, ngoja kidogo, kuna kitu ambacho nimekumbuka. Umemwonaje yule Mr. Steve kwa macho yako, eh? Inaonekana kabisa kuna dalili ambayo yule Mr. Steve alikuwa anataka kumwadhibu yule, lakini sasa hata sijui kwa nini mbona amemwacha ghafla namna hii, na wengine amewaadhibu vipi? Wewe unafikiria nini hapo?
Ni hata simaindi, hata kama amempenda, mi lazima yule nitoke naye. Liwalo na liwe, mi lazima nipite naye tu. Ile pisi nimekubali mimi na nimeipenda kinoma yani.
Sawa, hamna shida, twende zetu basi dara.
Sawa, tuenzetu tukasome.
Nilikutana na mwali jina lake Tatu. Nilikuwa ndani ya matatu, tukadeti tukutane mwezi wa tatu. Baada ya siku tatu nilikutana na Tatu anatembea peku bila viatu. Nikamuuliza, mbona mwali unatembea peku bila viatu? Hata ili hali wenye roho za chati wanatembea na viatu. Yani Tatu nakupenda, ndio maana kwa kifua changu nimechora kama tatu. Akadai twende home, nikakutana na wazazi wake watatu, walikalia viti, mimi nikakalia viatu. Waliongea baada ya dakika 3. Kumbe wana mali gani? Mwana wao namuuza zaidi ya laki 3. Mwenzenu nilitoroka hadi nikaacha viatu na watupa siku wa siku. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa baba na mama tuwe wana wasikivu. Heri kwa dunia tusisikie la mwadhini wala mteka maji msikitini. Kitu hicho.
Akili zenu timamu kweli? Nauliza akili zenu
Ndiyo mwalimu,
niliwaambia nini?
tusome mwalimu.
Si niliwaambia mtihani uko karibu.
Ndiyo,
Sasa haya mambo ya yo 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 vinini?
samehe mwalimu.
Itawapeleka wapi hiyo kitu?
Talanta mwalimu.
Sasa talanta na mambo na kusoma inaingiliana wapi? Nimekosea? Ngojeni niwaonyeshe. Nini wewe? Kuna nini?
Mwalimu, unaweza kuwa darasani ushiki, lakini kama uko na talanta utasonga mbele.
Unaweza kuwa darasani mshiki, lakini akili yako timamu. Hebu shika hapo.
Ndiyo.
Mnatoka wapi na nyinyi? Makurutu. Ingieni ndani mara moja. Wewe pita huko. Wewe ndio unaharibu wenzako, eh? Unaharibu wenzako mpaka darasani. Eh? Hiyo kitu unaifanya nje ama ni hapa darasani?
Utarudia tena.
Utarudia tena.
Utarudia tena.
Haya, nenda kaka. Wewe pita hapa. Yaani wewe kila mahali uko hapo. Yaani kila mahali wewe uko peki na upumbavu, si ndio? Naongea na wewe. Unaniletea maringo hapa. Nyosha huo mkono wako. Nakwambia nyosha mkono na nionyesha nini? Wacha kuleta ujinga. Hai! Muone. Wewe unapita hapa. Mlikuwa wangapi hapa? Yaani unafanya nini? Unaniringia? Kitendo kifanya tena. Unasikia? Wewe si hata nilikuwa nimekutegemea hapa darasani unafanya vizuri. Lakini saa hii umeanza kupumbazwa na hawa jinga. Unataka urudi nyuma na masomo haya. Haya, nenda kaka.